Mambo vipi mtazamaji wa BIN K TV? Mimi naitwa Mjumba Burudani, nyuma ya kamera naitwa Duli Santo. E bwana, niko na Doko Makumazan, Ngumbe la Nyani. Hayo yote ni baadhi ya majina yake mengi ambayo wewe umekuwa ukiyafahamu na kuyatazama huko. Niko naye hapa mzee wangu, nakuwa kama kaa majina mpaka mengine nikaanza kuogopa kuyataja sasa.
Eh bwana, fresh kama kaa. Hapana, huwezi kuogopa.
Majina haya yamekuwaje mpaka mtu anakuwa na majina mengi hivi? Nishawahi kuona miongoni mwa watu ni majina mengi ya uigizaji ni Joti. Anajiita ni Shai, Mtombangile, Kitwango, Mikazo, Miguno. Kwako imekuwaje?
Kwangu mimi ni kodi. Yeah, zile ni kodi. Unajua Doko kamzalisha Ngumbe la Nyani, kamzalisha Makumazan, kamzalisha Kipalaingwe. Sawa, Kipalaingwe ni hiki kipala. Hiki sio wenyewe nasema sio kichwa cha habari. Sawa, eh? Hiki ni kichwa cha familia, kichwa cha Kipalaingwe, kichwa cha Makumazan aka Tyson. Yeah.
Tyson pia unapigana ni?
Yes, nadhani katika Kikongwe pale nimejitambulisha kama mpiganaji masumbwi. Yeah.
Hongera. Nikizungumzia content creator Bongo, huwezi kuacha kumtaja Doko kutokana na watu wengi ambao wanao timu nzima, lakini pia content kale ambazo kila siku amekuwa akizizalisha. Mimi nataka nifahamu kuhusu career yako tangu ambapo umeanza chini mpaka kufikia hapa. Ulianzia wapi? Lakini pia waliokufikisha hapo unaweza ukawapa credit pia ni kina nani mpaka kufikia hapa?
Kwanza yote kwa yote namshukuru Mungu, maana yeye ndo mwezeshaji wa yote kwangu mimi. Lakini pia nashukuru sana familia ambao wananifuatilia au ndugu zangu ambao wananifuatilia, huwa nawashukuru sana kwa sababu wao ndo wawezeshaji wakubwa mpaka mimi nimekuwa Doko. Lakini kingine, mimi nimefanya kazi na watu tofauti tofauti wengi sana. Nimefanya kazi na Steve, nimefanya kazi na Mr. Biggie, nimefanya kazi na Kicheche. Kicheche tuliwahi kuwa bosi wetu mmoja ambaye anaitwa Bichwa, ambaye namshukuru sana. Kipindi ambacho nafanya naye kazi, yeye alikuwa ananipa maneno ya nguvu, sawa, ya ujasiri, kwamba watu wengi, unajua watu wengi tunachoshindwa katika utafutaji, tunashindwa kuthubutu.
Jaribu.
Yes. Umeona, no kujaribu, kuthubutu yani kufanya moja kwa moja. Ukisema kujaribu na maana wewe unafeli.
Unajaribu afu unaacha.
Yes, hutakiwi kujaribu, unatakiwa uthubutu. Kama una uwezo, unaamini kuna kitu unataka kukionyesha kwa Watanzania, basi fanya. So yeye alikuwa ananipa sana maneno ya nguvu. Kwa hiyo yale maneno yake kiukweli, kipindi ninachofanya naye kazi, hakutegemea kwamba siku moja atanikosa. Sawa? Lakini kupitia maneno yake ndo alisababisha mimi nifanyeje, nichome, kwa sababu alinipa nguvu sana, nikasema ah, kumbe inawezekana, huyu maneno yake anavyonipa kanishibisha nini na nini. Basi nikajikuta tu najitegemea. Lakini pia yani namshukuru sana yeye jamaa ambaye amenipa maneno ya nguvu sana, kwa sababu mara kwanza nilikuwa na hofu sana. Nilikuwa naamini kwamba yani mimi bila mtu fulani siwezi kwenda, mimi bila mtu fulani kuwepo naye siwezi nikatoboa. Hivyo.
Umefanya kazi na Kicheche, umefanya kazi na Mr. Big Big, Steve Mweusi. Hao ni miongoni mwa icon ambao nao wanatengeneza content nyingi sana. Ukizungumzia YouTuber, wao ni miongoni mwa watu wao.
Yes.
Nataka nifahamu kuhusu ushawishi wako kwao kuja nao kufanya nao kazi kwa sasa hivi, labda ukajaribu kufanya nao kazi ili na wewe sasa hapo ulipo wote kwa pamoja mnyanyuke na kwenda sehemu fulani. Hamjawahi kufikiria kushirikiana kama hivyo? Kwa sababu sasa hivi tunaona Ndaro anashirikiana na Steve. Kwako hawajawahi kuwashawishi au kuna namna haikuwahi kuwa sawa wewe ulipoondoka kule?
Unajua mimi katika maisha yangu huwaga nachukiaga uadui. Sawa? Naaminigi nikitengeneza maadui sana kuna mambo mengi nitaferi. Lakini sina imani kwamba sina maadui. Maadui wapo. Binadamu yote ambao ulio hai na kwenye utafutaji hauwezi kukosa adui hata siku moja. Sawa? Na kawaida binadamu unaweza ukawa naye hivi, unacheka naye, lakini the way ukitoka kisogo anakulamba. Lakini sina maana kwamba nilipotoka huko kote nimetoka kwa ubaya. Hapana, tunawasiliana, tunashauriana hivi na hivi. Lakini swala la kufikiria kwamba leo kesho nifanye kazi na mtu fulani, unajua kila mmoja na management yake na kila mmoja na misingi yake. So mpaka kukaa chini kufikiria kwamba mimi nataka kufanya kazi na mtu fulani, na maana hapo inatakiwa makubaliano yawe makubwa sana. Tukiacha urafiki, tukiacha undugu ambao tumefanya kazi kwa muda mrefu, lakini kuna vitu vya kazi makubaliano lazima yapite. The way mimi leo naweza nikakutana na Clam, Tukacheka vibaya mno, tukaongea vibaya mno, lakini tukiingiza neno la kazi lazima makubaliano yawe mapya. Naweza nikakutana na Kicheche tukafanya kitu fulani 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 fulani, lakini tukisema tuanze tukufanya kazi kwa pamoja tena sasa hivi lazima makubaliano yawe mapya. Mimi ninachotaka ni pesa na yeye anachotaka ni pesa. Yes.
Okay, ndio kinakuia ugumu nyinyi miongoni kufanya hayo, eh?
Yes, of course.
Sasa Doko, umekuwa ni mtu ambaye sasa hivi kupiga laki na kuendelea ni kawaida sana kuna YouTube kwako. Wengine wapo chini huko wameanza chini, yani kila wakihangaika kutafuta viewers wengi hawapati. Una kipi cha kuambia, lakini ushauri wako kwenda kwao ni upi pia? Tuanzie.
Kwanza mimi kupiga viewers 100,000 sijui hivi na hivi, sio kwamba mimi ni mjanja sana au nimewaweza watu au nimeweza sana mtandao wa YouTube. Sio kweli. Kikubwa tu Mungu mwenyewe tu kasema huu wakati wa Doko unatakiwa ufanye hiki na upate hiki. Sawa. Okay, hata hao ambao wanafanya wanapata yani chini ya viewers 100,000 au 10,000. Mimi nachowaambia kwamba wasikate tamaa. Wafanye kikubwa kuaminisha tu hawa familia yetu ambao wanatutazama au Watanzania au nje na Tanzania wote, kwa sababu hata mimi wananitazama nchi mbalimbali, na sasa hivi nchi ya karibu 19 katika tubu yangu nikiangalia pale katika listi naona kabisa kuna Marekani, South Africa, Kenya, Uganda, Somalia, Zambia, wapi hivi. Sawa, kitu ambacho na enjoy. Na mimi hata leo nikishuka Kenya, huyu ni Doko kaingia. Sina ujanja huo. Kwa hiyo hata wao wasikate tamaa, wafanye kazi zenye ubora, ni mzuri, stories ziwe mzuri. Mimi naamini watafanya, watapata kama mimi ninavyopata au wengine. Yeah.
YouTube ina hela sana, eh? Milioni 4, milioni 40, 30 kawaida sana per month.
Kwa wenzangu ninavyosikia wakifanyaga interview zao wanasemaga YouTube ina hela, mimi nina hela nyingi sana.
Kama Clam alisemaga bilioni 2 aliingiza kwa kuna mwezi.
Yeye kaingiza bilioni 2 kwa mwezi. Sasa sawa.
Bilioni ngapi? Moja.
Mimi hapana, mimi siwezi nikazungumza kipato changu ambacho ninachokipata kwenye mtandao hata siku moja.
Kwa nini?
Unajua kuna maisha haya alafu kuna maisha mengine. Kwa sababu hii interview ambayo naifanya hapa, babangu mzazi ataitazama. Huenda sangine jana babangu mzazi alinipigia simu akaniambia baba nataka shilingi 30,000, afu nikamwambia baba hali yangu mbaya. Alafu leo kwenye interview nasema nina bilioni 1. Uone hapo najichongea.
Tia pini hapo. Hapo wakati inakuwa ngumu kidogo.
Ngumu sana ise, ngumu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikikupa nafasi sasa hivi katika hao nitakaowataja, mmojawapo muite ufanye naye kazi endelevu kwa kukubaliana pesa. Clam Vevo, Kicheche, Steve Mweusi, Mr. Bigibigi. Hawa wanne hawa, nani utampa kipaumbele zaidi? Mmoja tu ambao utatamani kufanya naye kazi kwa mikataba na mkakubaliana muende pamoja.
Nikisema sitaki hata mmoja.
Haiwezekani, lazima uchague mmoja. Mmoja tu, sio kwa ubaya. Lengo langu ni kwamba sio kwa ubaya, ila kwa maana kwamba wewe ukue na yeye akue, mfike sehemu fulani na ulishawahi kufikiria siku moja labda ufanye naye kazi. Mmoja tu.
Kicheche, Mr. Biggie, Steve na Clam Vevo.
Steve. Clam.
Huyu Steve Mweusi ni comedy. Yaani akipandisha kazi hiyo lazima niangalie mwanzo mwisho bila kuskip. Napenda sana kazi zake. Alkadhalika Kicheche content zake ananifurahisha. So Mr. Biggie pia my brother ana kitu chake cha kitofauti. So Clam Vevo naye ana kitu chake cha kitofauti. Hatari sana, mtihani. Unajua wote wana vitu vikubwa sana wanafanya. Yeah, wana vitu vikubwa. Lakini ukisema nimtake mmoja nifanye naye kazi, mimi Steve Mweusi.
Kwa nini?
Yaani Steve Mweusi yani ana kitu fulani mimi huwaga na kifeel sana. Naamini kwamba unajua mimi katika kazi zangu ukiziangalia ninavyofanya mimi kama movie za Kihindi, yani comedy haiwezi kukosekana.
Ndani yake.
Yes, kwa sababu mimi mwenyewe ni serious. Sawa. Alafu kuna watu wengine wanatengeneza serious. Kwa hiyo ukitengeneza comedy ambayo ya kitofauti, kuna hatua fulani utawabamba watu tofauti tofauti wa aina nyingi, watoto nini na nini hivyo. Kwa hiyo alafu sisi kazi zetu tunavyofanya tunategemea sana watoto na wamama. Wao ndo wanapeleka kazi sana mjini. Yeah.
Kuliko wa baba.
Kuliko wababa. Wababa mara chache sana. Na ndio maana ukipita barabarani watu wanapofanya kazi wababa wengi kutujua ni ngumu. Lakini ukipita mitaani humu wamama na watoto ni rahisi sana kututambua kwa sababu wao ndo wanafuatilia sana kazi zetu kwenye asilimia zote. Yeah, lakini iko kitu ambacho anafanya Steve mimi huwa na enjoy sana.
Steve Mweusi.
Yeah.
Kwa Steve Mweusi yuko pale. Unaweza ukafanya naye kazi moja kwa moja kabisa.
Yeah.
Unamwambia nini shabiki yako ambaye anakutazama hapa?
Mimi nawashukuru. Nawashukuru kwa sababu wao, yani mimi bila wao Sio kitu chochote kile, japokuwa kuna Mungu ambaye anatuwezesha. Sawa eh? Ya, nawashukuru sana.
Mimi naitwa mjumbe wa burudani D3 Dylan, nyuma ya kamera Duli Santo. Karibu sana, endelea kufuatilia BIN K TV.